Na Bwana amenipa ujumbe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili yako. Ujumbe huu kwa ajili yangu mwenyewe, ninapohubiri najihubiri. Sijakuja kuwahubiri watu wa Mbezi Makondeni na mimi nikapotea. Nimekuja kuhubiri habari njema kwa ajili yako na kwa ajili yangu mwenyewe. Sema amina. Ujumbe unasema usimsahau Bwana. Ujumbe unasema usifanyaje? Usimsahau Bwana. Mshike mkono jirani yako mwambie usimsahau Bwana. Mgeukie mwingine mwambie usimsahau Bwana. Mgeukie na wanyuma mwambie usimsahau Bwana. Hata kama analala kama hataki, lakini mwambie usimsahau Bwana. Mgeukie na mbele, mpe tano namna hii, mwambie rafiki yangu usimsahau Bwana. Pigia Yesu makofi na vigeregere kwa ajili ya Bwana. Kumbukumbu la Torati sura ya 8, nitaanza mistari ni mingi lakini nitakimbia kwa haraka. Kumbukumbu la Torati sura ya 8, tutaanza mstari wa kwanza. Biblia inasema amri niliyokuamuru leo mtaishika na kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana amewaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Naye utakumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu na kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akamtweza akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu aishi kwa mkate tu, bali uishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. 4. Mavazi yako hayakuchakaa wala miguu yako haikuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanaye, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha. Mstari wa 11. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba mzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. 15. Alikuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kutisho, lenye nyoka na moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyo wangu, moyo wako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuandamana na miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana amewaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wenu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ni maneno mengi ambayo tumeyasoma, lakini ujumbe wangu nasema tusimsahau Bwana. Huo ndio ujumbe wa neno wa tarehe ya leo, tarehe 31 mwezi wa 10 2021, ujumbe ambao umekuja katika moyo wangu na mahala hapa, usimsahau Bwana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kimeandikwa na Musa, ni miongoni mwa vitabu vitano vya sheria ambavyo Musa mtumishi wa Bwana ameweza kuviandika hivi vitabu. Lakini katika utangulizi wangu nimeona Musa anazungumza na wana wa Israeli. Musa ambaye alikuwa na CV kubwa mbele za Mungu. Musa ambaye aliweza kukaa na Bwana. Musa ambaye aliweza kusikia sauti ya Mungu ikitembea katikati ya maisha yake.
Musa ambaye aliyeweza kupigana kwa ajili ya kupigania taifa la Israeli. Huyo ndio Musa ambaye anaongea na taifa la Israeli kwa maneno yenye nguvu, kama akiwaasa na akiwaelekeza taifa la Bwana la Israeli. Moja, anawaambia amri hii ninaokuamuru leo, kama mtaishika hii amri, haya maneno ambayo ninawaambia leo, watu wa mahali hapa Mbezi na mimi mchungaji Katamba ndani ya maisha yangu, hii amri kama tutaishika, kuna maneno Musa anayazungumza mahali hapo. Neno la kwanza Musa anasema, ili mpate kuishi. Kumbe tukiyashika maneno ya Bwana na kuyafanyia kazi, Biblia inasema Bwana atatupa neema ya kuishi. Ninatamani Bwana akupe neema ya kuishi na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina kwa wale wanaonielewa mahali hapa. Sema amen. Kumbe kuishi kwetu ni Bwana, kufanikiwa kwetu ni Bwana, maisha yetu yapo kwa Bwana. Ndio maana neno nasema mtu ataishi kwa mkate, bali kwa neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Kumbe tukikaa katika neno, Bwana atauamuru uzima na neema na baraka hata kati ya maisha yetu. Sema amina katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na namba mbili anasema kama amri mtaishika, anasema mpate kuongezeka. Mwambie mwenzako mpate kuongezeka. Mgeukie mwingine mwambie upate kuongezeka. Mgeukie na wanyuma mwambie upate kuongezeka. Mwambie vizuri kwa madaa, mwambie upate kuongezeka. Mwambie ukizishika amri za Bwana, wanaokuona leo, waliokudharau leo, jamii iliyokudharau, ndugu waliokuzalau, watu waliokukataa, tarehe itafika watakusalimia kwa heshima, kwa sababu Bwana atafanya njia pasipo na njia katikati ya maisha yako. Sema amina katika jina la Yesu. Nataka niwaambie utaongezeka. Narudia tena kusema na wewe utaongezeka. Na mimi nitaongezeka. Hapo ulipo bado hatujafika. Kila mmoja kuna mahali atafika, lazima tutaongezeka. Pigia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Sema amina. Sema amina. Sema amina watu wa mahali hapa. Waambie shika tu amri ya Bwana. Kumbe tutakaposhika amri ya Bwana, utaona njia itanyoka, milango itafunguka. Jana nilikuwa nawaambia washirika watu wa Ngoma ni miongoni mwa wao, nao wamekumbwa katika kubomolewa vibanda. Nikawa nawatia moyo, nikamwambia sikilizeni niwaambie, sisi sio watu wa vibanda vibanda. Tena tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wametuondolea vibanda, lakini kuna neema inakwenda kutokea katikati ya maisha yetu. Lazima tutumilike, lazima tutawala, lazima ujiseti katika mtandao. Sema amina katika jina la Yesu. Nikasema muda mwingine ulikaa hivi, akili yako ikajua hivi. Nataka nikwambie, badilisha mtazamo. Acha kuinungunikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga magoti, mwambie Bwana, sasa hivi hali imekuwa hivi. 1, 2, 3. Unaweza ukashangaa usiamini. Mungu anaweza akakupa macho ya rohoni. Hapo hapo ulipo, milango ikafunguka, neema ikafunguka, watoto wakasoma, vyuo wakamaliza. Hatuishi kwa sababu ya vibanda, tunaishi kwa sababu tuna Yesu jemedari wa vita. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Mwambie jirani yako usiogope. Waimbaji fulani wakaimba, tumempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Tunamhubiri Mungu ambaye yeye never hawezi akabadilika. Kama amesema utaongezeka, lazima utaongezeka. Kama amesema utainuliwa, lazima utainuliwa. Kama amesema utapiga hatua, hata watu wazoee namna gani, Bwana atasimama Atapasua njia pasipo na njia. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amen. Sikiliza. Musa anawaambia Bwana atawapa kibali cha kuingia katika nchi iliyojaa maziwa, iliyojaa asali, nchi ambayo mizeituni imejaa, mafuta yamejaa. Biblia inasema mkishika amri, Bwana atakupa kibali. Inaona vibali, naona vibali vitatokea mahali hapa. Oh, mwaka utaisha, vipo vibali ofisini vitatokea, viko vibali kwenye jamii yako itatokea, viko vibali vitatokea juu ya maisha yako. Wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Bwana akupe kibali. Waliokukataa waone neema ya Bwana juu ya maisha yako. Bwana afanye njia pasipo na njia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Musa akawa anawaambia maneno haya, lakini anasema miaka 40 Bwana alikuwa pamoja na nini jangwani. Anasema mavazi yenu hayajachakaa. Mungu ni mwaminifu na wa haki. Wametembea miaka 40 lakini mavazi hayajachakaa wala miguu yao haijavimba katikati ya maisha yao. Kwa nini tusijiringie huyu Mungu tunayemtumikia? Miaka 40 wanaume hawa pamoja na wanawake hawa wanatembea jangwani, lakini mavazi hayachakae, suti zao hazichakae, majoho yao hayajachakaa, wala miguu yao haijavimba. Nataka nikwambie, Bwana akikupa neema na kibali, atakulinda zaidi ya maradhi, atakulinda zaidi ya mabaya kila namna, atakulinda zaidi ya maadui zako. Ninatamani Bwana atupe neema, Bwana akupe neema ya ulinzi, Bwana akupe neema ya kibali, Bwana akupe neema ya upendeleo. Sisi ni watoto wa Bwana. Una haki ya kulindwa juu ya maisha yako, una haki ya kupiganiwa juu ya maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana kwa Bwana. Anasema miaka 40 hamjawahi ugua wala miguu yenu haijavimba. Nataka nikwambie, tuliokoka tuna neema ya ajabu katikati ya maisha yetu. Tuliokoka tumepewa upendeleo wa ajabu katikati ya maisha yako. Wewe na mimi tunalindwa kwa neema isiyokuwa ya kawaida. Shetani anajaribu akutafute akuangamize, lakini neema ya Bwana inakufunika juu ya maisha yako. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina. Niliwahi washuhudiaga hapa mama yetu mmoja pale Mombo, kama sijashuhudia, mama yetu mmoja mshirika pale Mombo, mahali ambapo nilikuwa nachunga pia nikimsaidia askofu mkuu wa sasa Mulenga. Nimefika mahala pale, mama mmoja amelala usiku wa manane, akatokea mchawi akamfata yule mama, akaingia katika fensi yake, hakuweza kuingia kwenye nyumba, akaingia kwenye fensi. Yule mchawi anasema, nafunga watoto, nafunga uzao, nafunga uchumi, nafunga, nafunga, nafunga mifugo, nafunga, nafunga, nafunga. Mama amelala ajui. Roho Mtakatifu anamwamsha, anamwambia amka. Mama anasema nimechoka. Mume wake ni mwalimu, anafundisha kule Kongei. Kongei kule Lushoto juu kule. Nimechoka. Mungu anamwambia amka. Ni jamaa lina bidii. Unajua shetani ana bidii ya kuharibu mambo ya watu wa Mungu. Anasema nafunga watoto, nafunga, nafunga elimu, nafunga, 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 nafunga. Ni jamaa likafanya bidii. Mama amechoka, naambiwa amka. Mara ya kwanza anabisha, Mungu akamwambia amka. Mara ya pili amka. Mara ya tatu mama akaamka. Akasema hii sauti mbona ina nguvu, inaniamsha. Mama alipoamka nasikia kwa mbali jamaa anafunga, nafunga watoto, nafunga uchumi, nafunga elimu. Yule mama anafungua mlango wa kwanza, sauti inapamba. Mlango wa pili sauti ya nguvu. Mlango wa tatu Analikuta lile lizee ndio linafunga kwenye mlango wake namna hii, nafunga. Mama akafungua mlango akasema, unaweza kufunga, tunaye Yesu wa Nazareti hai. Yule baba akatoka mbio kwa sababu ya neema ya Bwana. Tuliokoka tuna upendeleo, hata wapigane nasi wataweza, kwa sababu tunaye Mungu aliye hai, hata nyamaza juu yetu. Pigia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Siku ambayo jamaa amekimbia, nikwambie kilichotokea. Mwanaye alikuwa anasomea mwanasheria, na sasa Mungu amemnyanyua kweli yule kijana Albert. Anafikiri anaishi Kimara, nitamtafuta Albert Lema. Hata yuko shuleni siku ya Jumamosi ameenda kujisomea, umeme ukatika, yuko peke yake. Umeme ulipokatika, mama yuko nyumbani, lifti imezima, jenereta lile lingine haliwaki, imetokea mtoto hewa imekuwa mzito, anakufa. Yuko pale anakufa. Ni siku hiyo jamaa, nafunga watoto, nafunga, nafunga, nafunga. Sauti ikamjia tena yule mama, simama, ombea mtoto wako. Akanipigia simu, Pastor Katamba, nimesikia tena sauti, tumuombee mtoto wangu. Nikasema nakuja fasta mwanangu. Nikaenda mbio hadi kwa yule mama. Tukaenda tukaanza kuomba, omba kwa jina la Yesu. Tunaomba tuelewe. Ndani ya nusu saa simu inapigwa kutoka mwanae. Anasema, mama, nilikuwa nakufa, kovu zimenisha, mapovu yameanza kutoka, lakini dakika za mwisho umeme umerudi mama yangu, nimeona Bwana amenisaidia. Lakini hali ilikuwa ni mbaya. Yule mama alisimama kanisani anashuhudia akisema, Bwana wewe ni Ebeneza, umefanya katikati ya maisha yetu. Miaka 40 walitembea, miguu yao haijavimba kwa sababu walikuwa na Bwana. Ukitembea pamoja na Bwana, hema ya Bwana itakufunika. Wanaonielewa pigia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Sema amina. Sikiliza, mambo ambayo yanaweza kusababisha mtu akamsahau Bwana. Yako mambo mengi tu yapo, lakini nimechagua baadhi. Mambo ambayo yanaweza kusababisha watu wanaweza wakamsahau Bwana. Yako mambo kadhaa. Jambo la kwanza, mstari ule wa 11. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake. Inaanza kuamuru leo. 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba mzuri na kukaa ndani yake, makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka na fedha yako itakapoongezeka, na kila ulicho nacho kitakapoongezeka. 14. Basi moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jambo la kwanza, mali. Mwambie mwenzako mali. Mgeukie mwingine mwambie mali. Mwambie vizuri jirani yako, mali yako itakapoongezeka. Mwangalie usoni, hata kama hataki, mwambie tu mali yako itakapoongezeka usije ukamsahau Bwana. Mwangalie vizuri, hata kama hataki vile, mwambie utanielewa. Mwambie hivi, mali zako itakapoongezeka usije ukamsahau Bwana. Hebu mshike mkono, mwangalie usoni. Mwangalie usoni, mwambie rafiki yangu uwe mwaminifu. Huu mwaka hautaisha. Bwana atakuinua. Na mali zako zitakapoongezeka usije ukamsahau Bwana. Mwambie umesikia? Mwambie umeelewa? Pigia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Tumeshuhudia watu wengi wanakufa kiroho kwa sababu ya mali. Mtu kabla hana mali ni mwaminifu hata kanisani kuomba. Anaweza akafanya mikesha ya maombi kanisani wewe. Anaweza kaomba tafikiri jenereta lina nguruma. Baraka shakara baba. Anaweza kashinda kanisani kwa bidii.
Nikwambia ukweli. Halo. Halo. Kweli kabisa. Anaweza akawa mwaminifu akamshirikisha mema mchungaji wake. Baba, naona hali sielewi. Baba niombee, baba niombee. Mtumishi wa Bwana, tunaomba, tunamlilia Bwana kwa ajili yako, na Bwana ni mwaminifu, anaachilia neema na kibali katikati ya maisha yako. Mali inaanza kuongezeka, na mali ikianza kuongezeka miongoni mwao hata kanisa. Sasa hii kanisa sio size yangu ya level ya kuabudu abudu. VAT yangu napaki wapi? Hacha nitafute kanisa linalofanana na mimi. Nataka nikwambie, Mungu aliyekupa anataka utumikie mara pale pale alipokuinulia. Chapia Yesu makofi na vigeregere kwa ajili ya Bwana. Chapia Yesu makofi mengi na vigeregere kwa Bwana. Mali zitakapoongezeka usije ukajisahau. Kuna watu walikuwa waaminifu ibada ya Jumatano. Kuna watu walikuwa waaminifu ibada ya Ijumaa. Kuna watu walikuwa waaminifu ibada ya vijana. Kuna watu walikuwa waaminifu kwenye umoja wa wanawake. Kuna watu walikuwa waaminifu hata kwenye kwaya. Mali zinapoongezeka, watu wengi wanamsahau Bwana katika maisha yao. Nataka nikwambie tena mara hapa, Mungu yuko tayari kumimina baraka juu yako. Zitakapoongezeka, usimsahau Bwana aliye hai. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina watu wa mahala hapa. Sasa ulikuwa unakaa kwenye nyumba ya kupanga, Mungu amekupa jumba la nguvu. Mifenicha ukiangalia hapo nyumbani mwako ya nguvu. Na sehemu nyingine ukiingia kwenye furniture inakurudisha mpaka chini. Makochi. Afu baadaye anakubembeleza panda, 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 panda. Ukiangalia jumba lako na mahala pako unasema oh, momumo mkamo wangu. Unasikia la. Unanunua na TV likubwa linajaa pote hapa. Hata usikie hamu ya kuja kwenye ibada, unatafuta channel tu, unakwenda leo Nabii Suguye, umemwacha Maulisa Zakaria, unamtafuta Nabii Joshua, unatafuta na watu wengine mapoza. Wewe Mungu anapokubariki usimsahau Bwana. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Sema amina wewe. Wengine mali zimeongezeka hata zaka hawatoi. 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 Muulize jirani yako zaka wanatoa. Mwambie uwe mkweli. Mwangalie usoni, usiniangalie mimi. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie zaka unatoa. Mwambie mbona niangalia mimi tafadhali? Mimi naangalia huku. Muulize jirani yako zaka unatoa. Usiniangalie mimi mjomba, shemeji yanko. Waangalie jirani yako, waambie je, hata kwenye zaka unamsahau Bwana? Zaka unatoa? Mwingine anasema kwa kweli nilishasahau. Hata sina namba yangu ya zaka sijui. Lakini leo Mungu akupe neema, anza upya. Chapia Yesu makofi na vigeregere. Mwambie jirani yako leo anza upya sasa. Mgeukie mwingine mwambie leo anza upya sasa. Mgeukie na wanyuma mwambie leo Jumapili ijayo njoo na zaka yako iliyonona, tena unatoa mbele za Bwana kwa ushujaa. Pigia Yesu makofi na vigeregere kwa ajili ya Bwana. Mali zako zitakapoongezeka usimsahau Bwana. Nasema usimsahau Bwana. Jamani, usimsahau Bwana. Mimi hawa jamaa wa mama Anania unafahamu eh? Wale jamaa wale wangekuwa na Mungu wa kweli wale tungesoma namba. Kwambia ukweli. Wale jamaa shida Mungu wao mpaka uelekee sijui kule mahali fulani. Lakini jamaa wale muda wa ibada watafunga kigenge chake. Atakwenda kumwita.
Hey, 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 hey. Atarudi. Ataondoka tena mpaka zile muda wake wote amalize. Lakini anachokiomba akijulikani. Walokole, tuna Mungu aliye hai, tuna Mungu aliye karibu. Tusipomsahau Bwana, Bwana atatenda mema katikati ya maisha yetu. Wanaonielewa waseme amina mahala hapa. Sema amina. Mwambie jirani yako, mali zako utakapoongezeka usimsahau Bwana. Mwambie ukijenga jumba zuri usimsahau Bwana. Hapa kila mmoja Mungu atamuinua, atajenga majumba mazuri. Hatuamini katika umaskini, tunaamini pia katika kubarikiwa na Bwana. Si ndio watumishi wa Bwana? Hata mimi nitajenga jumba zuri, Bwana atanipatia. Sema amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo nisiinuke, nimejenga kagorofa. Nalala kwenye kagorofa, ndio maono hayo mwanangu. Sijui lini, lakini Bwana atafanya. Naamini kwenye kagorofa, si ndio? Sasa kwenye kagorofa nalala, ibada imeanza na koroma. Mchungaji. Naangalia nje, unaona bado pambio zinapigwa, unaona bado. Nataka nikwambie, kadiri unavyomtafuta Bwana, Bwana ndipo anapotenda katikati ya maisha yako. Sema amina katika jina la Yesu. Mali itakapoongezeka usimsahau Bwana. Nyumba mzuri Mungu anapokupa usimsahau Bwana. Tunao vijana kabla hajaoa, mwenyekiti wa vijana yupo hapo. Kabla hajaoa vijana ni waaminifu kweli kwa Yesu. Na leo kuna watu wawili nafikiri muda si mrefu naona kwa bibi na bwana, mke na mume. Kabla hawajaoana, kwa uzoefu wangu ni waaminifu kweli. Binti anaweza kawa anafunga na kuomba kanisani, ikarabo Bwana nipe mume mwema, nipe mume mwema Bwana, nipe mume. Na Mungu ni mwaminifu. Mungu Bwana, Mungu ana shida. Kama askofu alivyosema, Mungu ana shida. Nipe mume mzuri Bwana. Mungu nipe, nipe, nipe. Kupata mke mwema au mume mwema kuna gharama. Wewe unasema najiokotea dodo, utaokota dodo lingine sio dodo. Mke mwema anapatikana kwa Bwana katika maombi. Chapia Yesu makofi na vigeregere kwa ajili ya Bwana. Unaomba, unamlilia Bwana, unamwita Bwana, unamwambia Bwana, unasemezana Bwana, unamlilia Bwana kwa nguvu. Baadaye Mungu anawaunganisha. Wanaimbiwa ana melemeta, ana melemeta, ana melemeta. Kwa muondoko mwa mkogo mwanangu, bwana harusi na bibi harusi. Ana melemeta, bibi harusi anawaka waka, anawakawa. Tunaimba, tunasherekea na wapambe nuksi maua. Woo! Woo! Na vitenge. Lakini wakishaoana miongoni mwao hawaoni tena kwenye vijana, hawaoni tena Jumatano, hawaoni tena Ijumaa. Nataka nikuambie, roho ya maombi usiiache mpaka Bwana atakapotenda, na kutenda, na kutenda, na kutenda, na kutenda. Sema amina katika jina la Yesu. Ukiacha shetani anaingilia hapo hapo. Hapo hapo. Ndani ya wiki mbili sasa najuta kukuoa wewe, mwanamke gani? Miguu kama kenge. Sasa miguu yako mabata. Yanaanza. Baada ya wiki tatu hamna ndoa. Kwa sababu umeacha mwanya wa kuomboleza na kuletea jina la Bwana majeshi. Ndoa imara ipo kwenye maombi. Pigia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Sema amina. Sema amina. Msimsahau Bwana kwa baraka zozote atakazokupa katikati ya maisha yako. Bado usimsahau Bwana katika maisha yako. Sema amina. Chakula, Mungu amekupa chakula. Watu wengine akija kanisani mambo mawili. Ukiona pambio limepigwa, kuna pambio fulani nimeimba hapa, nilikuwa natamani nirukeruke, nikawa sijasikia vizuri. Wewe ni Mungu mkuu.
Wadumu milele. Hey, wewe ni Mungu mkuu, wadumu milele. Kuna aina mbili. Aina ya kwanza, waleti imenona mwanangu. Aina ya kwanza, yani waleti humu waleti kuna kama laki 5. Wewe ni Mungu mkuu, wadumu milele. Waleti mwanangu iko poa, sema amina. Akiangalia friji kitimoto kilo 5 imetulia. Akiangalia kule store mchele kilo 40 mwanangu. Akiangalia ada shule adaiwi mwanangu. Leo anakuja tu hapa. Hey, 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 hey. Anakuja. Lakini ngoja akose. Ngoja akose mwanangu. Anakuja kanisani kama kaburusi. Tumsifu Mungu. Wewe ni Mungu mkuu, wadumu milele. Ni Mungu mkuu, wadumu milele. Wewe baba, mbona uchangamki? Wewe hujui tu. Wewe ni Mungu mkuu. Sasa mhubiri au mwimbishaji sasa, mbona Jumapili alichangamka sana, anakuchochea. Haya, ruka ruka. Mungu mkuu wadumu. Kila mwimbaji akita moto anadhani haya moto moto. Sasa moto moto. Yaani mpaka anashangaa. Kumbe kwa sababu mali hamna, kumbe kwa sababu ya mkate hamna, kumbe kwa sababu ya chakula hamna. Nataka nikwambie Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo hata milele. Usiogope, hata kama leo hauna, kesho utapata. Pigia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Sema amina. Kama kuna mahali pa kuponda laani kanisani, tutapondea wapi la? Si hapa, si ndio? Wale wasiokoka wanakwenda kuponda la ba, wakirudi ngeu. Tukija hapa hakuna ngeu, tunayarudi tu mapigo ya Yesu. Kwa Yesu ni raha na kuna lepa, hata kama sina lakini Mungu anajua. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Sema amina wewe. Wanaonielewa waseme amina. Bwana anacho chakula kwa ajili yako. Mimi nakumbuka tulipooana na mke wangu. Mungu ameniita nikiwa kijana mdogo, nimeingia kwenye utumishi. Na mimi nimelelewa kwenye familia ile super, super. Mama mchungaji, familia mzuri. Baba alikuwa anafanya kazi bima. Tena alikuwa kiongozi mwanangu, ana miela. Hii nilikuwa nabebwa kwenda shuleni mwanangu. Nabebwa, sio gari. Boda boda hamna miaka hiyo. Kuna jamaa anaitwa Jobiso ananibeba mgongoni ananipeleka shule, mtoto wa bosi mwanangu. Sijawahi fundishwa kulima. Sijawahi kufundishwa maisha magumu. Tukilia asubuhi nini? Kuku. Kuku kaisha. Yaani kaisha. Amri ni moja, kamata, chinja, haliwe. Kesho tulikuwa tunafuga na mambuzi kule Dovya, mambuzi mengi. Siku nyingine mimi na mdogo wangu. Dogo vipi leo nini? Leo mbuzi. Nini? Mbuzi. Kamata beberu huyo anayekaribia kuwika. Chuneni wanangu wale. Hatujui tabu. Shida hatujui. Mungu akaniita mwanangu. Sasa Mungu akasema hii ni kukomeshe na kupeleka kazini. Akanitafutia mwanamke huyo ni wa vijijini. Unajua vijijini? Yaani nyumba yao uko vijijini ni zile ukichungulia hivi unaona. Mungu akaniambia huyu ndo mkeo. Kumbe Bwana yule ni mwalimu wa maisha yangu. Tulipopita katika shida, yule mama anasema usio na wasiwasi. Unga hamna, anakwenda polini na kanga yake mgongoni anafunga, anatafuta michunga. Mimi mchunga nilie wapi? Wapi? Wapi na wapi? Mboga ya kawaida tembele, mchicha, mchunga mwanangu. Mama anauleta mchunga umejaa mgongoni kibao. Naambia hii nini? Hii mboga. Ah, hii mboga ya sungura, sio ya kwangu. Hii nini? Hii mboga. Hii ya sungura, hii ya kwetu.
Mama anachukua kwenye ndoo na chumvi, anasagasaga namna hii mwanangu. Anakwenda kuichemsha bila mafuta, bila kitunguu. Anasema anaanza kula, kula. Uchungu umepungua. Naanza. Ikaenda, hali ni ngumu. Ubwabwa unakula mara moja, labda mara mbili kwa mwaka. Leo ukiniona hivi mwanangu, kina package ukiangalia hivi sasa, hili jamani nasema kweli au fiksi? Ni kweli. Mama akisonga ugali, mama mchungaji, ule ukoko, ugali ule ukoko ule atupi. Hana ufunika ule ukoko, anatia maji mlo mmoja kwa siku, kama saa 6 mpaka kesho saa 6. Bwana kutokee. Hata kama mke wangu hata nikimbia huyu, yeye ndo anatia moyo, usiogope. Mungu atatushindia. Tutavuka. Sasa unasema tutavuka. Haya, tuendelee. Ukoko mpaka asubuhi limechacha kama rabata. Vile viugali ugali vilivyobakia vile anavipondea pondea mule. Alafu anachukua na sukari ya 200 anatia. Sasa huo uchafu, uchafu, uchafu. Sasa uchafu itogwa. Haya, anachukua kikombe chake, mama anatia, anaanza kunywa. Kudu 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 kudu. Na kudu kudu kudu. Mimi sinywi. Tamu hiyo ananidembeza. Tamu baby, tamu, tamu. Onja, onja. Naonja kidogo. Nikionja mwanangu vimepita, vimeanza kunoga. Maisha yameanza kuendelea. Hali ilikuwa ni ngumu, lakini bado tulitumainia jina la Bwana. Mungu amebadilisha historia. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa usiogope hata kama leo hauna kitu. Bado Mungu ni msaada wako tosha juu ya maisha yako. Usione mazingira leo ni magumu, bado yupo Yesu mfalme wa falme, atatenda katikati ya maisha yako. Sema amina kwa wale wanaonielewa. Sikiliza. Madhara gani tunaweza kupata tunapomsahau Bwana? Jambo la kwanza, Mungu atakuacha. Jambo la kwanza lipo wazi kabisa. Unapomsahau Mungu anafanyaje? Anakuacha. Unajua Mungu hana bla bla, Mungu ni mkweli. Si ndio? Unapomsahau Bwana, Mungu anakuacha. Kuna watu Mungu aliwainua na baraka nyingi wakamsahau Bwana. Mungu akapokonya baraka zake kwa sababu utajiri sio wako, utajiri ni wa Bwana. Mwambie jirani yako utajiri sio wako. Mwambie vizuri, utajiri sio wako. Mwambie usijidanganye. Mungu anapokupa ni kwa ajili ya utumishi wake, tena wa mara hapa. Mpigie Yesu tena na makofi na vigeregere kwa Bwana. Leo hii mnapambana kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, lakini ukiangalia nyumba yako umejenga, nyumba yako inaitika, nyumba yako ni mzuri. Kama mtu mmoja anaweza kajenga nyumba ya milioni 70, sembuse nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kweli. Na mwingine anaweza kajenga nyumba zaidi ya milioni 50, sembuse mali ya Bwana. Daudi akawaambia watu maneno haya wakati anamtambulisha mwanae Sulemani. Anawaambia, mwanangu Sulemani bado ni mororo, bado ni mchanga, hana uwezo wa kujenga nyumba ya Bwana peke yake. Biblia inasema maneno haya, Daudi akaita wazee wa kanisa pamoja na washirika wake, anawaambia kwa niaba ya Sulemani. Wale watu, yale maneno ya Daudi yakawaingia mioyoni mwao. Watu wakatoa, wakubwa kwa wadogo. Wa Biblia inasema Daudi akatoa, aliweka akiba fedha kwa vitu vya fedha, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, shaba kwa vitu vya shaba. Daudi aliweka hazina yake kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Daudi akaleta kwa Bwana. Wazee wa kanisa nao wakafata kwa Bwana. Mashemasi nao wakasema hapana, lazima nyumba ya Bwana inoge. Pigia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Sisi wenyewe ndio tutakaojenga nyumba iliyo bora. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuna mzungu wala Marekani, akitokea jina la Bwana libarikiwe. Sisi wenyewe wazungu wa rohoni ndio tutakaomjengea Bwana nyumba iliyo bora mara hapa, ya mfano mara hapa. Sema amina katika jina la Yesu. Baadaye mnamweka mpaka maisi. Unakaa unasikia unapulizwa tu. Unapulizwa tu mwanangu. Hey, kanisa zuri.
Nzuri kanisa. Kama mtu mmoja anaweza akaweka AC kwa nyumba yake, kwa Bwana, muulize jirani yako, kwa Bwana je? Mgeukie mwingine mwambie kwa Bwana je? Mwambie mboni kwa Bwana una kauzito. Mgeumize swali, mwambie mboni kwa Bwana kuna kauzito. Mwambie leo anza upya. Tumjengee Bwana nyumba yenye heshima. Pigia Yesu makofi na vigeregere kwa ajili ya Bwana. Kwa namba moja, Mungu atakuacha. Na Mungu akikuacha imekula kwako. Mwambie jirani yako, Mungu akikuacha imekula kwako. Mwambie vizuri. Tena mgeukie usoni, mwambie Mungu akikuacha imekula kwako. Mbona mwambie hivi, Mungu akikuacha imekula kwako. Kabisa. Kwa sababu ulinzi wa Mungu hautakuwa nao juu ya maisha yako. Neema ya Mungu haitakuwepo juu ya maisha yako. Baraka za Mungu hazitakuwepo juu ya maisha yako. Unajua Mungu akikuacha ndio wale washirika wengine makorofi kanisani, kwa sababu Mungu alishawaacha. Kwa hiyo wapo kanisani kwa mazoea, kwa sababu mimi ni FPCT wa Mbezi. Lakini angalia tantara la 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 taranta taran. Angalia mwanangu. Aliye na Mungu ana heshima na adabu mbele za Mungu wake aliye hai. Pigia Yesu makofi na vigeregere kwa ajili ya Bwana. Mungu akikuacha unakuja kanisani kwa mazoea. Sasa mtu wa mazoea ni wale wasumbufu nyumbani mwa Bwana. Haambiriki, ashikiki. Ukimwelekeza hivi akajua. Mchungaji kaongea hivi ana tafasiri yake. Mama mchungaji akisema hivi anaye huyu naye hivi. Huyu akisema hivi huyu naye hivi. Kwa sababu Mungu amekuacha, utapigwa, utaangamia. Ni heri leo kabadilika, rudi upande wa Mungu aliye hai. Sema amina katika jina la Yesu. Kora alipoachwa na Mungu alikwenda na maji. Wote wakina Sauli walipoachwa na Mungu alikwenda na maji. Nataka nikuambie ukweli, ogopa kuachwa na Mungu. Yesu akamuuliza Petro, hata wewe unataka kuniacha? Petro akasema, niende kwa nani wakati kwako ndipo kuna uzima? Nataka nikuambie mtumishi wa Mungu wa mahali hapa, ng'ang'ana mbele za Bwana, usimsahau Bwana. Ukimsahau Bwana, Mungu atakuacha, utaangamia, biashara itapotea, maisha yatapotea, afya yako itapotea, watoto wako watapotea. Lakini usipomsahau Bwana, Mungu atatenda mema katikati ya maisha yako. Pigia Yesu makofi na vigeregere kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa kuachwa na Mungu. Na mtu mwingine, madhara mengine ambayo mtu ameachwa na Bwana, moyo unainuka, kiburi. Kiburi. Kiburi ni matokeo ya mtu ambaye ameachwa na Bwana. Mtu aliachwa na Bwana ndio mwenye kiburi. Ogopa kiburi, kinaangamiza. Mungu amewapa baba yenu mchungaji Maulisi, huyu mtumishi wa Bwana. Mimi namfahamu kitambo, tangu nikiwa kijana mdogo baba yangu mchungaji Maulisi namfahamu. Kulikuwa na mkutano mmoja hapa Mbezi. Kipindi hiko naimba kwaya ya Dovya Gospel Singers, Yesu wa rehema. Mkutano sijui ulifanyikia sehemu gani. Kipindi cha nyuma sana, miaka mingi sana. Wala nilikuwa sifikiri kama nitakuja kuwa mchungaji, eti nihubiri leo kwenye madhabahu ya mpaka mafuta mkubwa namna hii. Sijui. Kwa tukaja kuimba Yesu, Yesu ni wa rehema, tukaimba kwenye mkutano sijui mahali gani, sielewi. Lakini Bwana ametupa neema, tumeendelea kuwaheshimu viongozi wetu mpaka leo hii. Bwana tunauona mkono wa Bwana. Hata nyinyi watu wa Makomara hapa, heshimuni nabii wa Bwana na mtumishi wa Bwana. Baraka za Bwana zitawaajilia na kuwafuata. Wanaonielewa waseme amina. Sema amina. Nataka nimalize. Faida za mtu ambaye amsahau Mungu. Zipo faida. Usipomsahau Mungu kuna faida katikati ya maisha yako. Nataka nizungumze moja tu. Nizungumze moja tu. Moja tu. Alafu nikuache. Faida namba moja kubwa.
Bwana atakupigania katikati ya maisha yako. Mwambie jirani yako, Bwana atakupigania katikati ya maisha yako. Mgeukie jirani yako, mwambie Bwana atakupigania katika maisha yako. Mwambie watake wasitake, Bwana atakupigania. Wapinge wasipinge, Bwana atakupigania. Chapia Yesu makofi na vigeregere kwa ajili ya Bwana. Wangapi wanatamani Mungu awapiganie hata mchana wa leo? Nataka nikwambie faida namba moja ya mtu ambaye hamsahau Mungu kwenye mapato yake, kwenye utumishi wake, kwenye michango mbalimbali, kwenye mambo mbalimbali. Namba moja, Bwana atakupigania katikati ya maisha yako. Sema amina katika jina la Yesu. Biblia inasema Bwana Musa anawaambia wana wa Israeli maneno haya: msiogope hawa Misri mnaowaona leo, hamtawaona tena. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza. Nanyi mtanyamaza kimya. Pigia Yesu makofi na vigeregere kwa ajili ya Bwana. Mungu anaweza kupigania mpaka ukashangaa. Biblia inasema Bwana alipowarejesha mateka Sayuni, walikuwa kama waotao ndoto. Natamani Mungu akutendee mambo uwe kama mtu unayeota ndoto. Mungu akutendee kabla 2021 haujaisha, mambo mapya yatokee juu yako. Sema amina katika jina la Yesu. Biblia inasema Bwana atatenda neno jipya na kila masikio yake atafanyaje? Yatawasha. Mwambie jirani yako, Mungu akitenda masikio yako atawasha. Mwambie jirani yangu, leo umeniona hivi, kuna miaka hutaniona hivi jinsi nilivyo. Bwana atanifanyia nafasi. Sema amina watu wa mahala hapa. Bwana atakupigania. Hayo unaoyaona hautayaona tena. Magonjwa ulionayo hautayaona tena. Mateso ulionayo hautayaona tena. Bwana atakupigania juu ya maisha yako. Anayenielewa aseme amina mahala hapa. Sikiliza. Kuna mama mmoja Askofu Batenzi alishuhudiaga. Napendaga mfano huu. Akasema huyu mama alikuwa anampenda Mungu sana, mpenda Mungu sana. Utumishi wake ni kwa Bwana. Anajitoa kwa Mungu, ni mwaminifu kwa Mungu kweli kweli. Lakini mume wake alikuwa hajaokoka. Amenyanyaswa sana na mume wake. Kafanywa mabaya sana mume wake. Ametendewa sana mabaya na mume wake. Lakini mwisho wa siku Mungu alipigania ile ndoa na mume wake aliokoka, na mume wake alisimama nyumbani mwa Bwana. Hata leo hii sema amina. Kama wiki mbili nilikuwa Handeni Tanga, nilikuwa na huduma pale Handeni Tanga kama wiki mbili zilizopita. Kuna ndugu mmoja Mungu alimfanyia muujiza, ilibidi niseme mimi namfahamu. Tulikuwa tunahubiri Injili, mkutano wa Injili, likiwa na jenereta kubwa sana. Sasa mafuta kwenye jenereta yanaisha. Na kalikatike. Yule baba ana umri kama miaka 55, sasa hivi ni kazeeka, nimekutana naye. Yule baba akatoka mbio akachukua mafuta ya petroli, anakimbilia kwenye jenereta. Akafungua jenereta, vijana wamezagaa, wamejaa. Ili mkutano uendelee, usizime vyombo. Akafungua, alipofungua anawasha, anamimina yale mafuta. Upepo ukaja ukapiga. Upepo ulipopiga ile petroli inaonekana kuna mahali ikaenda ikagusa. Ilipogusa mwanangu, moto uliotoka hapo sio wa kawaida. Ulimrukia yule baba kichwani, mafuta kichwani. Nguo zinaungua, moto zinawaka. Anakimbia, tunamkimbiza. Mwanangu, mkutano ulikuwa balaa. Tunamkimbiza yule baba, tunazima moto. Yule baba anakimbia na uzee wake kama miaka 50 anakimbia. Tunachana nguo zetu kuputa ule moto mgongoni mwake. Anakimbia kama mwenge, mbio mbio, mwenge tunaukimbiza mbio. Kichwani moto nawaka, kichwani moto nawaka. Baba analia, hey, hey. Mapolisi pale Mombo, mkutano tumefanya pale benki, njia kwenda Lushoto. Kituo cha polisi kipo hapa kona. Mapolisi nao wameshindwa, wakabidi wasimame wanaangalia. Ni maigizo, ni kweli.
Vijana wote, mabinti wenye kanga, tunamkimzea anakimbia yule. Sijawahi ona na uzee wake. Tunakimbiza, tunaputa, tunaputa, tunaputa. Baadaye yule mzee alichana shati. Alipochana shati akatupa chini. Alipotupa chini shati anakimbia, bado moto unawaka kichwani. Tulifika tukauzima ule moto. Tukamchukua yule mzee tukampeleka hospitalini. Madaktari walishangaa. Maaskari walikuja wanalia machozi. Wanamwangalia yule mzee hajaungua. Hajaungua. Hana kovu hata mgongoni. Hakuungua mama mchungaji, hakuungua. Hakuungua. Lazima Bwana alimpigania. Natamani Bwana akupiganie katika vita ulionayo. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Ndipo Handeni wakashangaa. Wakasema tulikuwa tunasikia mchungaji, kumbe ni kweli. Baada ya kumaliza huduma wananifuata. Mchungaji, ni kweli? Nikamwambia ni kweli, niliona kwa macho, tulikuwepo kwenye mkutano kwa macho. Moto umewaka, kichwa kinawaka moto, unywele hujaungua, hakubabuka mgongoni. Madaktari wakashangaa, mapolisi wakasema endeleeni, hata mkitaka tuwaongezee kibali tuwape, inaonekana ipo neema. Nataka nikwambie, tusipomsahau Bwana, Bwana atakupigania juu ya maisha yako. Sema amina katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako usimsahau Bwana. Mgeukie mwingine mwambie usimsahau Bwana. Mwambie mambo mengi hayatokei kwa sababu Bwana tunamsahau. Mwambie jirani yako mambo mengi hayatokei juu ya maisha yetu kwa sababu tumemsahau Bwana. Muda mwingine mimba zinaharibika kwa sababu tumemsahau Bwana. Mipango yetu imeharibika kwa sababu tumemsahau Bwana. Lakini Jumapili ya leo Bwana akupe neema ya kuinuka tena mbele za Mungu aliye hai. Inuka kwa nguvu mpya, tumika kwa nguvu mpya, toa sadaka kwa nguvu mpya, chapia Yesu tena makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Watu hata sadaka ya ibada na shukrani wanamtolea Mungu 500, 100. Mungu amewabariki, mna magari hapo nje. Nimeona magari mengi, inawezekana hata wenye magari wengine leo hawajaja. Mafuta ya gari ukiondoka nayo hapa, mimi ya kwangu nitoke hapa niende Tuangoma gari yangu, lazima niweke mafuta 30,000 ndio nifike Tuangoma. Mafuta 30,000. Mtu wa Mungu amempa magari, Mungu amempa mali, lakini anakuja nyumbani mwa Bwana anamtolea Mungu sadaka jelo. Mwambie mwenzako mbaya. Mgeukie jirani yako mwambie hii mbaya sana. Mgeukie wa nyuma mwambie hii mbaya sana. Mwambie wa mbele mbaya sana. Wengine mna bodaboda hapa kila siku mafuta 3,000, 4,000, 5,000. Lakini kwa Mungu namtolea Mungu 200. Alafu sahani inalia kodebe. Wewe ushtuki. Yaani ngoma ninagonga kelele duburi. Wewe bado umekaza uso kisabuni. Nataka nikwambie, pandisha viwango vyako vya utoaji. Ukipandisha viwango vyako vya utoaji, utakutana na baraka za Bwana. Utakutana na neema ya Bwana. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina. Mwingine akitoka nyumbani ana 10,000 ana change. Na zingine zimesalia ana change. Mke wake anampa jelo, watoto jelo 200, 150, 20, 20 siku hizi hamna. 50, 50, 50, 50, 50, 50. Buku, buku, buku. Mungu aliyekupa afya, Mungu aliyekupa watoto, Mungu aliyekupa mali, fanya kipaumbele cha maisha yako Mungu kwanza. Ukifanya Mungu kwanza, na yeye atakufanya wewe wa kwanza. Sema amina katika jina la Yesu. Ukianza na Bwana, Bwana ataanza na maisha yako. Na uzuri wa Biblia anasema, Mungu anamwambia mwanamke anaweza kasahau mtoto wake anyonyae, lakini mimi sitakusahau wewe. Sadaka unazotoa, marambe unavyofanya, machangizo unayoyatoa, wewe kazi yako kutoa tu, lakini kuna siku Mungu mwenye afya na nguvu zake atakuja anajumlisha. Akijumlisha cheo kimepanda. Anakuja anajumlisha, Akijumlisha mchumba ametokea, anakuja anajumlisha. Akijumlisha umeoa dokta, umeoa engineer, anakuja anajumlisha. Akijumlisha umeoa na profesa. Mungu ana shida, wenye shida ni sisi. Wekeza kwa Bwana uone Bwana atakavyotenda yaliyo mema katikati ya maisha yetu. Sema amina. Mungu kwanza, mengine baadaye. Ukiweka kwa Mungu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, na Mungu aliye hai atatubarikia sana. Nasikia tuombe na wewe, simama tukapate kuomba kabla tujaendelea vitu vingine. Tuendelee kuomba. Naomba waimbishaji praise team tafadhali. Kuna pambio ambalo mmelimaliza hapa la kuabudu lile. Nasikia lile limeimbwa katika nasikia. Nimelipenda kwa kweli. Samahani, najua mmejiandaa kwa nyimbo nyingine. Hebu tunyanyue mikono yetu juu. Tunataka tumwambie Mungu. Inawezekana kuna mahali adui kapiga. Inawezekana kuna mahali tunapita, lakini Mungu ni mwaminifu. Tunatamani uwepo wake, nguvu zake, neema yake Bwana iwepo juu yetu. Tusimsahau Bwana. Natamani kila mmoja apandishe viwango vyake kwa Mungu. Kila mmoja mchana wa leo tuone Mungu akitenda kazi katikati ya maisha yetu. Wakati wanajiandaa waimbaji hawa, hebu tafakari Mungu juu ya maisha yako. Inawezekana kuna mapito unayapitia. Inawezekana kuna majaribu unayapitia. Inawezekana kuna magumu unayapitia. Leo Mungu ametukumbusha. Tusipomsahau Bwana atatupigania. Hayo magumu na mapito unayapitia, Mungu ana mlango wa kufanya kwa ajili yako. Mungu ana njia kwa ajili yako. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu.
Adonai Shammah, Shammah,
Hebu mwabudu Mungu. Nyanyua mikono yako juu namna hiyo. Hebu fumba macho yako, msikilize Mungu.